Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani Mkoa wa Kipolisi Kinondoni jijini Dar es Salaam limewataka madereva wa mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani kuhakikisha kwamba wanafuata sheria za usalama barabarani na kuwa na subira ili kuepusha ajali. Akizungumza wakati wa mafunzo ya madereva wa mabasi ya New Force, kamanda wa polisi usalama barabarani mkoani Kinondoni ACP Teopista Malia amesema kama madereva hao wataendelea kusababisha ajali mara baada ya mafunzo hayo, watanyang'anywa leseni zao na hatua nyingine za kisheria kufuata.
Na katika trendi ya ajali ambazo nimepata kutoka kwenye makampuni mbalimbali, New Force, taarifa zenu sio nzuri. Yaani mabasi yenu yamepatapata ajali tofauti na mabasi ya makampuni mengine. Sasa nimekuja hapa niongee na ninyi, alafu kuna mtaalamu hapa pia aongee na ninyi, alafu tutaendelea kufuatilia. Je, mmebadilika au mnaendelea kufanya makosa ambayo yanasababisha ajali? Na niwaambie tu kwamba ukisababisha ajali ambayo uzembe wake unaonyesha kwamba umepelekea madhara makubwa kwa binadamu au kifo, hiyo leseni tutaifungia.
Tunasema udereva wa kujihami wakati mwingine unajinyima haki kwamba uko kwenye sheria, unajua kabisa mimi hapa ndo nilikuwa kisheria na barabara jinsi ilivyo, mimi ndo nina mandate ya kutumia hii sehemu husika barabara. Lakini kwa sababu makosa ya mtu mwingine ka overtake vibaya, wewe kama umejifunza udereva wa kujihami unaweza uka slow down, ukapunguza mwendo, na kama barabara ni pana, ina maana ukatanua pembeni kabisa wakapita.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Halmashauri nchini zimeshauriwa kuendeleza utaratibu wa kuzijenga barabara zake kama bajeti inavyoelekeza ili kuepuka ujenzi wa barabara usiokidhi viwango na ambao umekuwa ukiisababishia serikali hasara kwa kurudia kuzijenga upya barabara hizo. Akizungumza na Kurasa kuhusu ujenzi wa barabara ya kuingilia kituo cha mabasi cha Makumbusho ambao unaendelea kwa sasa, mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Ukombozi wa Umma Bwana Hashim Rungwe Spunda amesema barabara nyingi zilizojengwa chini ya kiwango hapo awali zimekuwa na athari kubwa kwa wananchi na serikali kwa ujumla, ikiwemo ile ya Kachube na ile ya polisi Mabatini, kwani kwa sasa serikali inalazimika kuzijenga tena upya kwa kiwango cha lami.
Tunashuhudia sisi barabara ambazo angalau tumeachiwa na wakoloni. Ukipita ile barabara ya Ocean Road, ile barabara ni tangu uhuru tunayo, iko nzuri tu. Sasa hivi kama wanataka kuongezea ni kwamba waongeze inayofanana na ubora ule. Kwa hiyo mimi ningepongeza, ukipita barabara ya Lindi unakwenda Mtwara, yule contractor utakuta kwamba alijenga barabara nzuri ambayo mpaka leo tunatumia. Kwa hiyo halmashauri naamini ule mtindo sasa wa kutengeneza makampuni yao, wanampa mtu ambaye hana uwezo, hata maarifa, hata uweredi wa kutengeneza vile vitu hana. Wasifanye mchezo huo. Wakiendelea na huo mchezo, nchi hii tutakuwa kila siku tunarudi kufanya yale yaliyokishaharibiwa huko nyuma na ambayo tumeyapigia kelele.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Masoko holela yaliyozunguka soko la Magomeni jijini Dar es Salaam yameelezwa kusababisha kukosekana kwa wateja katika soko kuu la Magomeni ambalo ndilo serikali inalitambua. Katibu wa soko hilo la Magomeni Bwana Mario Tuli ameiambia Kurasa leo kwamba licha ya wafanyabiashara waliopo ndani ya soko hilo rasmi kulipa ushuru wa serikali kama kawaida, lakini wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya wateja kutoingia ndani ya soko hilo ili kujipatia mahitaji mbalimbali. Badala yake wamekuwa wakitumia vibanda visivyo rasmi vilivyopo pembezoni mwa soko hilo.
Wateja wote wanaotoka pembezoni mwa soko wanaishia kwenye vibanda vya hivyo vilivyoko pembeni mwa soko. Hivyo wafanyabiashara wote waliopo sokoni wanakuwa wanasinzia tu, hakuna biashara. Kwa mfano, kuna soko la pili ambalo wafanyabiashara wale walihama humu ndani miaka 20 iliyopita, wakatengeneza soko la pili. Hilo soko limekuwa na msuguano mkali kati ya wafanyabiashara wa soko la Magomeni na hao waliopo kwenye magenge hayo. Sasa ni jambo ambalo serikali tu yenyewe kutoa maamuzi ili soko na ili wapate kodi, hakika ni pale wanapolidhibiti soko lile ili mapato yapatikane vizuri.
Mkuu wa wilaya mwenyewe kaja hapa na ameahidi ndani ya siku 14 wale watu kule waondoke, akimwagiza nani? Afisa masoko na mkurugenzi wake kwamba siku 14 pale Wale watu wawe wameshaondoka. Lakini mpaka hivi sasa hatujamuona afisa masoko, mkurugenzi kuja kutembea hapa au kukaa kivikao na wafanyabiashara ili tujue mwelekeo mzima unaenda kule. Hakuna.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Matero. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.